Bwana, hakika maisha ni safari. Yaani maisha huwaga hayana mwenyewe, na kila inapoitwa leo hatua moja huianzisha hatua nyingine tena. Mwana HAS_BILLION, ninatambua kwamba kwa mara ya kwanza huenda Official Cheed ulimfahamu tokea ambapo alikuwa ameingia Kings Music. Ama wewe kwa upande wako labda huenda ulimfahamu kabla ya hapo. Unaweza kuniambia pia kwa njia ya comment, na mimi nitahakikisha kwamba pia hii story unaifahamu kinaga ubaga, yani mwanzo hadi mwisho. Leo kwa kutumia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram, akaunti ambayo inamilikiwa na Official Cheed. Hata wewe ukipata nafasi ya kuweza kufika kwenye hiyo akaunti, basi utakuwa mtu wa kwanza kuweza kumsimulia mwenzio ambaye bado hajatambua hili. Lakini nisikupe hiyo tabu. Hii video imecontain kila jambo ambalo linaendelea kwenye maisha ya Official Cheed, lakini pia na kile ambacho unahitaji ukifahamu right now ambacho kinaendelea kwenye hili ambalo nimelisogeza kwa ajili yako. Ukiipata nafasi ya kuingia kwenye akaunti ya Official Cheed, cha kwanza kabisa sehemu ya location, utaona kuna neno ambalo linasomeka kama KONDEGANG then na HQ, ambalo kiliunganisha linakupa msemo mmoja tu, Konde Gang HQ. Lakini pia ukiipata nafasi ya kuweza kuitazama picha kwa undani namna ambavyo inaonekana, basi utagundua kuna vijana watatu ambao wanaonekana kwenye hii picha. Wa kwanza ni yule Makonde ambaye anaivumisha tasnia ya mziki mpaka wanasema ni ng'ambo, yani mpaka anga za ng'ambo, yani mpaka nje ya mipaka ya Tanzania, na sio mwingine ni Konde Boy aka Harmonize aka Jeshi aka unamalizia wewe Harmonize.
Uno la wima wima linatokea sindo lile Gwajima alimwagia Aseuno.
Kwenye hii picha ninawaona watu watatu. Kwa mbele ninamwona Harmonize, pembeni namuona Official Cheed na mwingine ninamwona ambaye bado sijamtambua kirahisi. Ningetamani nikwambie kitu kimoja tu ambacho Official Cheed amekiandika kwenye akaunti yake ya Instagram kama sehemu ya maelezo ya hii picha ambayo ameiweka dakika chache tu ambazo zimepita. Official Cheed ameandika ujumbe mrefu ambao ningetamani uweze kuvumilia kidogo. Nikusomee neno moja baada ya lingine.
Najua kupenda.
Official Cheed ameandika ujumbe huu ambao unasomeka hivi: Habari za muda huu ndugu zangu. Nianze kwa kuwashukuru ninyi wote ambao mmekuwa na mchango mkubwa sana katika safari yangu ya mziki. Hakika mmekuwa nami bega kwa bega na niko hapa kushukuru sana, kwani kiukweli upendo wenu wa dhati na upendo ambao huwa unamaanisha kila kitu kwangu umekuwa upendo wenye thamani kwangu. Shukrani zangu za dhati zimwendee kaka yangu kipenzi Alikiba. Hakika ninatambua na nitaendelea kuheshimu mchango wako kakangu. Nitaendelea kuheshimu mchango wako milele yote. Ulijitoa kuhakikisha Watanzania wananifahamu wewe. Tena ulijitoa kuhakikisha wananifahamu kwa kiasi mpaka pale ambapo Mungu alituamuru kuweza kupita njia nyingine. Hakika alituamuru kupita njia nyingine katika safari hii ya utafutaji wa riziki. Leo niko mbele zenu ili kuweza kuwashukuru kwa kuwa sambamba pamoja na mimi, lakini pia kwa taarifu rasmi ya kwamba kijana wenu nimejiunga na kampuni ya uzalishaji na usimamizi wa mziki Tanzania, nayo sio nyingine ni Konde Music Worldwide. Kwangu hii ni faraja kubwa sana, na sio faraja tu, bali ni tumaini jipya kama kijana wa Kitanzania kupata nafasi ya kufanya kazi kwa ukaribu na wasanii wenzangu. Hakika nitafanya kazi nikiwa na Harmonize, lakini pia nitafanya kazi nikiwa na Ibra, bila kumsahau msanii kutoka ng'ambo ambaye anaenda kwa jina la Young Scares. Ninaamini na ninatambua kuna wengi hata wenye kipaji kunizidi mimi ambao nao pia wangetamani kuwepo hapa, lakini ninaamini kila kitu huja kwa wakati. Naamini kwa pamoja tukishirikiana tutaikuza na kuzitunza familia zetu ambazo ni familia za kimaskini. Hakika mimi natamani nimalize kwa kushukuru uongozi wa Konde Music Worldwide kwa nafasi hii ya kipekee. Pia niwaombe ndugu zangu muendelee kutuunga mkono. Hakika nina imani Mwenyezi Mungu atawabariki tena sana.
Dodoma, come to my bedroom. Welcome to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see, yeah, yeah. Baby, come to my bedroom. Welcome to my bedroom. I wanna show you something that you never see, never see. Oh, la, la. Only you take me to what I see.
E bwana, mwana HAS_BILLION, huo ndio ujumbe ambao ameweza kuweka kwenye akaunti yake ya Instagram, nami nikaupata nikasema this one is belonging to you. Yani ni lazima nihakikishe umesikia kila ambacho kinaendelea mitandaoni, lakini pia ujumbe ambao umeweza kuwekwa kwenye akaunti ya Instagram ya Official Cheed ili uweze kutambua ni nini ambacho kinaendelea. Right now, Official Cheed ametangaza rasmi kuwa sehemu ya Konde Gang. Ametangaza rasmi kuwa mwanafamilia kindakindaki wa Konde Music Worldwide, na kuanzia siku hii ya leo ninaweza nikasema kuwa Harmonize atakuwa ni the big boss wa Official Cheed kwenye industry ya mziki.
Harmonize atakuwa ni the big boss wa Official Cheed kwenye industry ya mziki.
Kuna mengi yanaendelea, kuna vingi vinaongelewa, wengi wanampongeza, wachache wanaponda. Lakini mwana HAS_BILLION, ningetamani kusikia ujumbe kutoka kwako. Wewe unasema nini kuhusiana na hiki? Niambie kwa njia ya comment, nami nitahakikisha kila story ambayo itajitokeza inasogezwa karibu na uwepo wako ili utambue ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea 24/7. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Harmonize atakuwa ni the big boss wa Official Cheed kwenye industry ya mziki.
Eti kula bila ndoto, hivi ni wapita kulia bila kushoto, sijawahi kusikia. Imagine siwezi kupona, maana hata usingizi sina, sina. Mwenzako ataniokota, maji yamenizidi kina, mwenzenu mimi umeniganda mawazoni, yani silali, yani mawazo kizunguzungu, kisa na kuona kwa
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.